لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ni fursa nzuri na ni kipindi kizuri cha kukumbushana maelekezo ya sheria kuhusiana na mambo ambayo Muislam anatakiwa kuyazingatia ndani ya miezi hii mitukufu, ukiwemo mwezi wa Rajab. Utukufu wa miezi hii unatoka kwa Allah Azza wa Jalla. Hivyo Allah Azza wa Jalla anayo maelekezo aliyowaelekeza Waislamu na mambo ambayo Waislamu wanatakiwa kuyazingatia wakiwa kwenye misimu hii ya miezi mitukufu, ikiwa ni pamoja na mwezi wa Rajab. Ayuha almuslimuna ibadallah, tukirudi ndani ya Qur'an tunaisoma kauli ya Allah Azza wa Jalla, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله إلى آخر الآية. Allah Azza wa Jalla katika aya hizi miongoni mwa yale anayoyabainisha ni kwamba mwaka una idadi ya miezi 12. Katika hiyo miezi 12 iko miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameitaja hiyo miezi minne akasema thalathun mutawaliyat, mitatu kati ya hiyo minne inafuatana ambayo ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Kisha akasema wanne ni Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, ni mwezi wa Rajab ambao upo baina ya Jumada al-Akhira na Sha'ban, na hivi sasa tuko katika mwezi wa Rajab. Ukisoma aya hii Miongoni mwa maagizo makubwa ya Allah azza wa jalla ambayo Muislamu anatakiwa kuyazingatia kwenye misimu hii ya miezi mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndani ya hiyo miezi minne, chonde chonde, tahadhari, msizidhulumu nafsi zenu. Hakika katazo hili dhahiri yake linaonekana ni katazo moja, lakini inapokatazwa dhulma, hakika vimekatazwa vitu vingi. Inapokatazwa dhulma, umekatazwa ushirikina. Inapokatazwa dhulma, imekatazwa kwenda kinyume na amri za Allah azza wa jalla. Inapokatazwa dhulma, imekatazwa kuwaonea wengine. Inapokatazwa dhulma, imekatazwa kuionea nafsi yako kwa kufanya mambo ambayo itakwenda kuyaeka nafsi yako au kuiweka nafsi yako pabaya. Kwa hiyo neno dhulma ni neno ambalo lina mapana, si kama vile tunavyoelewa baadhi yetu kwamba dhulma ni kumkosea tu mwingine, dhulma kutokumtendea haki mwingine, dhulma kumuonea mwingine. Hapana, bali kila ovu na kila baya linaweza kuingia kwenye neno dhulma. Ndio maana Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema aslu kulli khairin al-ilmu wal-adlu wa aslu kulli sharrin al-jahlu wadh-dhulmu. Asili ya kila kheri duniani na akhera, asili ya kila kheri, kila jema ni elimu na uadilifu. Lakini asili ya kila baya, asili ya kila ovu ni ujinga na dhulma. Iangalie dunia vizuri. Kheri ambazo watu wamezifikia ni kwa sababu ya elimu na kwa sababu ya uadilifu. Kadhalika uharibifu ambao unaendelea kutokea ni kwa sababu ya ujinga na kwa sababu ya dhulma. Al-Imam Qatada rahimahullahu ta'ala kwenye kuifasiri aya hii ya Allah azza wa jalla, fala tadhlimu fihinna anfusakum, anasema adh-dhulmu fil ashhuril hurum ashaddu khati'atan wa wizra min adh-dhulmi fima siwaha wa in kana adh-dhulmu ala kulli halin 'aziman walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha. Adh-dhulmu fil ashhuril hurumi a'zamu khati'atan wa wizra, dhulma inayofanywa ndani ya miezi mitukufu ikiwa ni pamoja na mwezi wa Rajab, dhulma hiyo dhambi yake na ubaya wake ni mkubwa kushinda dhulma inayofanywa miezi mingine ya kawaida. Kisha akasema wa in kana dhulmu ala kulli halin adhima, pamoja na kuwa tunatakiwa tutambue kwamba dhulma katika hali yoyote ni dhambi kubwa, lakini inapofanywa ndani ya miezi mitukufu inakuwa ni dhambi kubwa zaidi. Wallahu yu'azzimu min amrihi ma yasha, na Allah hutukuza katika mambo yake lolote alitakalo. Hakika dhambi ya dhulma ni dhambi inayosambaa na kuenea, na uovu wake unapowadia unakwenda kumgusa hata yule ambaye hajahusika. Ndio maana kuna umuhimu wa kukanyana, kuna umuhimu wa kuonyana na kutahadharishana kuhusiana na dhulma, ili mzungumzaji asiingie kwenye mlango wa dhulma na ili msikilizaji kadhalika asiingie kwenye mlango wa dhulma, maana mmoja wetu akiteleza huenda ubaya utamfikia mwingine ambaye hajahusika. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu siku moja alimsikia mtu mmoja anasema, inna dhalima la yadhlimu illa nafsa, hakika anayefanya dhulma haidhulumu isipokuwa nafsi yake, haifanyii ubaya isipokuwa nafsi yake. Abu Huraira akamwambia, kadhabta walladhi nafsu Abi Hurairata biyadi inna alhubara latamutu fi wikriha min dhulmi dhalim, umedanganya, umesema uongo, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Abi Huraira iko mikononi mwake, wa huwa Allah. Innal hubara, hakika ya ndege, ndege pori hawa, mfano wa kanga na wengineo. Innal hubara, hakika ya ndege, na hubara ni aina fulani ya ndege.
Latamutu fi wikriha, anakufa katika kiota chake na makazi yake, min dhulmi dhalimi, kwa sababu ya dhulma iliyofanywa na dhalimu fulani. Bimaana dhulma haishii tu kwa mkosaji, dhulma athari yake haishii kwa yule aliyefanya dhulma, bali inakwenda kwa wengine katika jamii hiyo anayoishi yule aliyefanya dhulma. Ndio maana Allah azza wa jalla anatuambia wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Iogopeni fitna, iogopeni adhabu ambayo muda wake ukifika haitawahusu tu wale waliofanya dhulma, bali itakuwa ni adhabu itakayoenea. Kwa hiyo hakika kuna umuhimu wa kutahadharishana, kuna umuhimu wa kukumbushana uovu wa dhulma, ili kila Muislamu aiepuke dhulma kwa namna yoyote vile itakavyokuwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika tunapoizungumzia dhulma tunauzungumzia mlango mpana, lakini kwa makamu hii tutosheke kutaja baadhi ya aina ya dhulma ambazo ni dhulma za kawaida mno. Wengi wetu tunaziendea hizo dhulma na tunaingia hiyo milango ya dhulma. Hebu tukumbushane ili tuongeze tahadhari, asa kwetu ikawa ni kanyo. Miongoni mwa aina za dhulma, at-tatawulu ala amwali al-yatama. Katika dhulma ambazo Qur'ani zimeitaja dhulma hiyo kwa lugha ngumu, kwa lugha ya ukali, ni pamoja na kula mali za mayatima kwa dhulma. Ni dhulma iliyobayana, ni dhulma iliyo wazi. Allah azza wa jalla ametuelekeza ndani ya Qur'an tumhurumie yatima, tuamiliane na yatima kwa upole, tuyajali maslahi ya yatima. Wakati tunayafanya hayo, tukumbuke kwamba na sisi ni wazazi. Kama si wa kuondoka leo, tutaondoka kesho. Fikiria mtoto wako wa kike au wa kiume ambaye unampenda, akiumwa wewe unakosa usingizi, akipata matatizo uko tayari kutumia gharama yoyote ili utatue matatizo yake. Usipomuona siku mbili tatu, moyo wako unapata wasiwasi. Ukimuona jicho lako na moyo wako unaburudika. Utakuja kuondoka siku moja miongoni mwa masiku. Je, wale watakaoishi na huyu mtoto wako wataishi kwa namna gani? Watamhurumia kama ulivyokuwa unamhurumia? Watampenda kama ulivyokuwa unampenda? Watamjali kama ulivyokuwa unamjali? Allahu a'lam. Kwa hiyo angalau ili utengeze mazingira salama, basi wajali hawa mayatima ambao wazazi wao tayari wameshatangulia mbele ya haki. Ndio maana Allah azza wa jalla anatuambia waliyakhsha alladhin law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Waogope sana na wazingatie sana watu, kwani itafika wakati wataondoka katika hii dunia, watawacha vizazi ambavyo ni dhaifu, vinahitajia msaada, vinahitajia kushikwa na mkono wa huruma. Kama wewe hukuwa na huruma, mkono gani wa huruma utakaokuja kuishika familia yako? Falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Hivyo watu wamche Allah na wazungumze maneno ya sawa, huenda ikawa ni sababu ya watoto wao kuhurumiwa baada ya wao kuondoka. Hakika Allah azza wa jalla amewafariji mayatima kwa namna kubwa, na kwao inatosha kuwa ni faraja kuwa mtume wa zama hizi, mtume wa mwisho, mtume aliye bora, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametoka kwenye jamii ya mayatima. Kafahum fakhra, hii kwa mayatima inatosha kuwa ni fakhr. Lakini kama haitoshi, Mtume alayhi salatu wassalam kahimiza tuwafanyie wema mayatima, kahimiza tuwajali mayatima. Sasa leo anatokea Muislamu anaaminiwa kwa mali za yatima, iwe ni mali ya aina yoyote, kwake maal asafi shadid anaifanya kuwa ni fursa kujiendeleza kwa mambo yake binafsi, na huenda kwa sababu yatima ni mdogo mpaka akabadilisha umiliki wa ile mali. Allah azza wa jalla anasema Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, watambue kwamba wanachoingiza katika matumbo yao ni moto. Innama yakuluna fi butunihim nara, si vinginevyo, hakika wanakula moto katika matumbo yao. Wasayaslauna sa'ira, na siku ya kiyama moto itakuwa ndiyo mashukio yao, moto itakuwa ndiyo makazi yao. Inawezekana kuna yatima unamlea, ameachiwa sehemu katika mali, Allah ameruhusu, waman kana faqiran falyakul bilma'ruf, yule ambaye atakuwa ni fakiri na anaisimamia mali ya yatima basi ale kwa wema. Waman kana ghaniyan falyasta'fif, na yule ambaye anajiweza atosheke, asitumie mali ya yatima. Masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa na tahadhari sana, kiasi ya kwamba cha yatima walikuwa wanakitenga hata wakipika, kwamba huu ugali tumetoa kwenye mali ya yatima, huu ni wa kwake, sisi hatugusi. Hiki tumetoa kwenye mali ya yatima, hiki ni cha kwake, sisi hatugusi. Na iliwapa dhiki sana. Allah akawateremshia faraja, wayasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu almufsida min almuslih. Wanakuuliza kuhusiana na mayatima, qul islahu lahum khair, waambie kufanya kilicho kizuri kwenye usimamizi wa yatima ndiyo jambo zuri. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, mkichanganyika nao, mkichanganya mali zenu na zao, hawa ni ndugu zenu katika dini, hakuna ubaya. Lakini wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Allah anamjua muharibifu na Allah anamjua mwenye nia nzuri katika kuisimamia mali ya yatima. Miongoni mwa dhulma kadhalika zilizoenea na kutapakaa ni dhulma ya kuchelewesha kulipa deni kwa yule ambaye ana uwezo wa kulipa deni. Hakika miongoni mwa aibu, maana si katika sifa za Muislamu, ni Muislamu kuaminiwa ukakopeshwa, lakini inafika wakati wa kulipa inakuwa ni vuta ni kuvute, na unao uwezo wa kulipa deni la watu. Tambua kwamba hiyo ni dhulma. Anasema alayhi salatu wassalam, matlul ghani dhulmun, ucheleweshaji wa kulipa deni kwa yule ambaye ana uwezo wa kulipa deni ni dhulma. Umekopeshwa, umepewa muda, muda umefika wa kulipa na una uwezo wa kulipa, lakini unapita huku, unatoka huku, unaingia huku, unaingia kule. Hadha dhulmun, hichi unachokifanya ni dhulma. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema kuna watu wa aina tatu watakiona cha moto siku ya Kiyama. Kuna watu wa sampuli tatu watakuwa na hali mbaya siku ya Kiyama. Miongoni mwa hao akasema alayhi salatu wassalam, alfaqiru almukhtal, ni fakiri mwenye kiburi. Walghaniyu dhalum, wa huna ashahid, walghaniyu dhalum, na tajiri mwenye kufanya dhulma. Na miongoni mwa dhulma zinazofanywa na tajiri ni pale anapokopeshwa, muda wa kulipa umefika, alafu hataki kulipa. Na tuelewane vizuri kwenye lugha ya tajiri. Tunaposema neno tajiri haina maana aliyemiliki mali nyingi, la la la. Hapa tajiri hakusudii huyo. Maana ya tajiri hapa ni yule ambaye ana uwezo wa kulipa anachodaiwa. Anadaiwa na uwezo wa kulipa anao, lakini hataki kulipa. Huyu ni tajiri ambaye anafanya dhulma na tayari anaingia katika makosa. Lakini kadhalika miongoni mwa dhulma ni kuchelewesha kutoa malipo kwa yule uliyempa kazi na tayari amesha kumalizia kazi yako.
Kuna baadhi ya watu katika lugha za mtaani wanaitwa wajanja, lakini katika lugha halisi ni madhalimu, ukiongeza ni wajinga. Inawezekana anampa fundi kazi, labda fundi ujenzi, jioni anakuja kukagua kazi, anaona kabisa kazi inaridhisha, lakini ili asimlipe anatafuta kidosari kidogo, bana, huu ukuta umepinda, siwezi kutoa hela kwa kazi hii. Kwa hiyo bosi, tuvunje. Msivunje, mtaniharibia tofali zangu, nyie acheni mwende tu, nitafanya namna nyingine. Watu wametaabika siku nzima, inawezekana watu wametaabika wiki nzima, anakuja kuwaonea kirahisi tu, alafu wanamuita mjanja kwamba jamaa fulani mjanja sana, yani kuwakataa mafundi rahisi mno. Huyu si mjanja, huyu ni dhalimu, na zaidi ya hapo ni mjinga. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi kuwa Allah azza wa jalla amesema, thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyama, watu wa aina tatu mimi nitakuwa hasimu wao siku ya Kiyama. Yani watu wa aina tatu watakuwa hasimu wa Allah azza wa jalla siku ya Kiyama, watakuwa na ugomvi na Allah siku ya Kiyama. Na hili tangazo maana yake hao watu wamekula hasara. Miongoni mwa hao watatu amesema, wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrah. Katika watu ambao watakuwa na hali ngumu, watakuwa mahasimu wa Allah azza wa jalla, ni mtu ambaye amemuajiri kibarua, kibarua akafanya ile kazi, alafu akagoma kumpa ujira wake, akagoma kumpa malipo yake. Hichi anachokifanya ni dhulma, na atakwenda kusimamishwa katika mahkama ya Allah azza wa jalla. Kwa kuhitimisha, miongoni mwa aina za dhulma ambazo zinafanyika ni dhulma kwenye familia zetu, jinsi tunavyoamiliana na watoto wetu, kuwafadhilisha wengine na kuwadunisha wengine, na wote ni watoto wako. Tafdilu baadhi alawladi ala ba'd, hadha naw'un min adh-dhulmi, kuwafadhilisha baadhi ya watoto wakawafanya bora kuliko wengine, nao ni watoto wako bila ya sababu yoyote. Hii ni dhulma. Lakini wanachuoni wanaizungumzia dhulma katika vile vitu unavyowapa, katika huduma unazowapa. Taban hii inatokea kwamba una watoto watatu, kuna mmoja unampenda zaidi, labda kwa maarifa yake, kwa akili yake, kwa kujitahidi kwake, lakini mwisho wa siku hao wote wa kwako. Mwerevu akiumwa unatakiwa umtibu, na mjinga pia katika watoto wako akiumwa unatakiwa umtibu. Hii ni damu yako na huu ni wajibu wako. Sasa baadhi ya wazazi wamedhihirisha mahaba na upendo kwa baadhi ya watoto wao, wakawasahau watoto wengine. Hii ni dhulma ndani ya familia. Nu'man ibn Bashir aliwahi kupewa zawadi na baba yake mzee Bashir radhiallahu ta'ala anhu. Mzee akataka Mtume alayhi salatu wassalam awe ni shahidi kwamba amempa zawadi mwanawe Nu'man. Alipofika kwa Mtume alayhi salatu wassalam, Rasulullah alayhi salatu wassalam akamuuliza, alaka waladun ghairu hadha? Je, una watoto wengine tofauti na huyu Nu'man? Akasema naam. Akamuuliza, awa kullahum wahabtahum mithla hadha? Hivi wote umewapa zawadi kama ulivyompa huyu? Akasema la, ni Nu'man tu nimempa zawadi. Mtume akamwambia, kisha unataka niwe shahidi juu ya zawadi uliotoa? Akasema alayhi salatu wassalam, fa inni la ashhadu ala jawr, ay ala dhulm, mimi siwezi kuwa shahidi juu ya dhulma. Hii ni dhulma. Kwa nini umempendelea huyu mtoto ukamzawadia, ile hali unao watoto wengine hujawapa kama ulivyompa huyu? Unapotaja la watoto, juu yao kuna mama zao. Kuna wale ambao Allah kawajalia wanamke zaidi ya mmoja, wawili, watatu, mpaka wanne. Na hakika katika ya kuzingatia kwenye ruhusa ya kuongeza mke zaidi ya mmoja, hata kwenye mmoja, ni pamoja na uadilifu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Oweni watakao kupendezeeni katika wanawake wawili, watatu, wanne, lakini mkihofia kwamba hamtakuwa waadilifu, toshekeni na mke mmoja, maana atakuwa ndio huyo huyo. Kwa hiyo baadhi ya wanaume Allah waongoze, mashtaka yao yameenea na yanafika kwa mashekhe, uadilifu umewashinda. Maana huenda baadhi yao wameingia kwenye ndoa hizi kwa fahari, ili aonekane na yeye ana wawili, ili aonekane na yeye mwamba, ili aonekane na yeye ana watatu, anabadilisha vyungu. Lakini dhulma ndiyo imeenea, uadilifu umemshinda. Mmoja alikuwa anansimulia kwamba kuna bwana ameoa wake watatu. Ni mwaka wa pili huyu bwana anasema yeye ni mgonjwa, na ugonjwa wake unatokea pale ambapo inafika zamu ya mke mwingine. Lakini akiwa zamu kwa huyu ampendaye, mzima, shughuli zake zote anafanya, sokoni ataenda, mtaani atatembea. Ikifika zamu ya huko nyumba nyingine, mgonjwa, siwezi hata kutembea, miaka miwili anaumwa kwenye zamu ya mke mwingine. Hii ni dhulma iliyo wazi. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametufundisha qaulan wa fi'la, jinsi ya kuwa mwadilifu kwa yule mwenye mke zaidi ya mmoja. Ametufundisha hilo. Ilikuwa kawaida yake anapokuja na matumizi anayagawa kwa wake zake, alafu anasema Allahumma hadha qasami fima amlik fala tuakhidhni fima la amlik. Ya Allah, huu ndio ugawaji wangu katika kile ninachokiweza, usinilaumu kwenye kile ambacho sikiwezi na kisichowezekana ni mapenzi ndani ya moyo, lakini haya mengine lazima ufanye uadilifu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamdal hamidin washukru lillahi shukra shakirin wassalatu wassalamu latamani lakmalani ala alhadi ila siratin mustaqim wa innaka latahdi ila siratin mustaqim nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. أيها المسلمون عباد الله, mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu. Tukae mbali na dhulma, tutahadhari na dhulma, kwani hakika dhulma kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama, hakika dhulma ni sababu ya kuwa kwenye kiza kizito siku ya Kiyama. Ndio maana aliwatahadharisha masahaba kwa ujumla wao, na akawatahadharisha masahaba mmoja mmoja wakati anamtuma Muadh ibn Jabal radhiallahu ta'ala anhu kwenda katika mji wa Yaman akiwa ni balozi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika maelekezo aliyompa alimwambia, wattaqi da'watal madhlum, iogope sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, iogope sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, musliman kana au kafira. Hii nimeongeza, musliman kana au kafira, awe muislam au awe kafiri. Fadhulmu haramun ala kulli hal, dhulma ni haramu kwa namna yoyote, sawan unayemdhulumu ni muislam au sio muislam, madamu ni dhulma, hiyo ni haram. Wattaqi da'watal madhlum, Iogope dawa ya mtu aliyedhulumiwa, kwa maana dua. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, dua hiyo haina pazia kumfikia Allah azza wa jalla. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu. Mshairi anasema usidhulumu pale ambapo unaona una uwezo wa kufanya dhulma. Fadhulmu yufdhi akhirahu ila an-nadam, dhulma mwisho wake ni kuingia katika majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabi, tanamu ainak, macho yako yatalala usiku, wewe uliyefanya dhulma. Walmadhlumu muntabi, lakini uliyemdhulumu hana usingizi, umemnyima, umempokonya haki yake. Yad'u alaik, anakuombea mabaya. Wa ainu llahi lam tanam, lakini pia kumbuka jicho la Allah halijalala. Allah yuko pamoja na yule uliyemdhulumu. Ndugu zangu katika imani, hakika dini ya Uislamu ni dini iliyokamilika katika mafundisho yake, na Muislamu aliyekamilika ni yule atakayekamilika katika kuyafuata mafundisho ya dini. Hakika wapo baadhi ya wale wasiokuwa sisi wanatutaja vizuri kwamba Waislamu masha Allah, lakini sisi kwa sisi tunaumizana, tunaogopana, sura zetu zinatisha. Leo Muislamu anaogopa kumkopesha Muislamu mwenzake hata kitu cha thamani ya shilingi 10,000. Anajua huyu ni kumkopesha, kama ni duka, hii njia atakuwa hapiti tena. Huyu nikimkopesha huu mtaa inawezekana akahama kabisa. Kuna watu wanatembea wananuka harufu za madeni na wana uwezo wa kulipa. Nasalullah salama. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. La kuzingatiwa katika miezi mitukufu, tusizidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maovu, kwa kufanya mabaya, kwa kuacha kumtii Allah azza wa jalla. Nasalullah azza wa jalla an yaruddana ila alhaqqi raddan jamila. Allahumma ruddana ila alhaqqi raddan jamila. Allahumma ruddana ila alhaqqi raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina واصلحنا واصلح بنا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا MOHAMMADYN وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.